Kiapo cha bwana harusi. Mimi Isaac Yosa
Mimi Isaac Yosamu
nakupokea wewe Lewina Anthony
nakupokea wewe Lewina Anthony
kuwa mke wangu niliyekuchagua
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema au mbaya,
katika umasikini au utajiri,
katika umasikini au utajiri,
katika ugonjwa na uzima,
katika ugonjwa au uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote
nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili,
tutakazoishi siku zote wawili,
na Mungu anisaidie.
na Mungu anisaidie.
Amen.
Amina.
Kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
Katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema au mbaya,
katika umaskini ama utajiri,
katika umaskini au utajiri,
katika ugonjwa na uzima,
katika ugonjwa au uzima,
nitakupenda na kukutii
nitakupenda, nitakutii.
siku zote tutakazoishi. Ni kwa ishara gani mnazoonyesha kwamba mtazishika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu? Na naomba sasa zile pete. Haya, Lewina, nyosha mkono kidole chako namna hii. Haya, shika mkono, shika mkono wake, shika hapa. Ehe. Na sasa nitasema maneno haya, utafuatana nami. Naomba maiki hapo ikae karibu. Sema, ninakupa wewe pete hii
Ninakupa wewe pete hii
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu
ya upendo usio na kikomo
na upendo usio na kikomo na uaminifu.
na uaminifu. Valisha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mtazamaji wa Jina TV, hapa sasa ni Mr. and Mrs. Isaac. Mambo?
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Kwanza naomba kwanza uniambie unajisikiaje?
Nasikia furaha kweli kweli yani kupata mtoto mzuri kama wewe, kama wenyewe unavyomuona yani. Kadamshi nini?
Unaweza kumpa sifa gani ambazo anazo hapa bibi harusi wako ambaye ni mke wako sasa mnaenda kuanza maisha?
Kama wenyewe unavyomuona alivyopendeza nini? Angalia mwenyewe kajiremba nini, angalia mdomo, hadi unanivutia mwenyewe kabisa.
Wewe na bibi harusi mlikutana wapi?
Mimi kanisumbua huyu. Hadi kwanza mpaka nimeongea naye kila siku njoo kesho, njoo kesho. Kesho njoo, nikienda kesho naambia njoo kesho. Lakini Mungu kumbe ana makusudi na yeye. Mwisho wa siku kakubali bana. Bana nakuja kutoa mahari. Oh, wewe muongo. Mwisho wa siku kweli nikaja nikatoa mahari, mtoto kakubali.
Na leo umempa uhakika maana umevaa pete ya ndoa.
Leo hakika hapa.
Unawaambiaje wale kina dada walioko nje ambao walikuwa wanategemea kwamba wewe pengine ungewaoa?
Hapo waambia hapo wachachemka kabisa. Kama watafute njia, watafute njia nyingine, sio kwa Isaac tena. Isaac ashampata Lewina, Lewina ni Isaac.
Lewina ni Isaac, mambo? Hongera, sasa hivi Lewina ni Isaac. Unajisikiaje kwanza kwa siku ya leo?
Nimesikia vizuri, namshukuru Mungu.
Umependeza sana.
Asante.
Jamani, hawa ndio maharusi wetu. Wanatoka kanisani sasa. Wanacheza kweli kweli, wanadance. Nyuma kuna wazazi, kuna ndugu jamaa na marafiki. Watu wanacheza kweli kweli, wanadamshi. Hawa ndio watu ambao wanaendelea kupita, wako nyuma. Mambo?
Safi.
Hongera, wewe ni nani kwenye sherehe?
Mimi shemeji yake na anafunga ndoa.
Oh, wewe shemeji yake. Unawaambia neno gani maharusi?
Nawapa hongera sana.
Okay. Haya bwana. Dada mweupe mweupe wa Morogoro, mambo?
Poa, vipi?
Wapa ujumbe gani maharusi?
Mimi nawatakia maisha mema.
Au sio? Neno moja kwa maharusi.
Wapendeza sana.
Mama yangu, ungependa kuambia nini maharusi hawa?
Naambia amependeza vizuri sana, Mungu awabariki.
Kitu gani wakifanye katika maisha yao ili waweze kudumu?
Yaani wapendane kabisa, wasimwache Mungu.
Basi maharusi wetu wanatoka nje ya kanisa. Ujumbe ndo hizo ambazo wameweza kuzipata moja kwa moja hapa ndani ya kanisa linalopatikana kata ya Murufiti. Hapa tuko Murufiti, sehemu ambayo ndoa imefanyika na watu walikuwa wengi sana. Askofu Bunono amefungisha ndoa hii, mambo yalikaa vizuri kabisa. Niko na Pianga Dawa behind the camera.
My tomorrow must be greater than today.